Mtazamaji wa UKC TV, karibu katika kipindi chetu cha BBS, yani Bongo Boxing Story. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, katika kipindi chetu cha leo BBS, hapa na kuletea story ambayo inahusiana na pambano ambalo lilifanyika kwa mara ya mwisho mwaka 2021 pale Ubungo Plaza, siku chache kabla ya kuingia mwaka 2022, ambapo ndio ilikuwa pambano la mwisho, ambapo pambano hilo lilikuwa kubwa sana na la kihistoria na lenye mvuto mkubwa sana. Pambano hilo lilikuwa linaitwa Night of the Champions, yani usiku wa mabingwa. Umeona pambano hilo bana lilifanyika pale Ubungo Plaza. Lilikuwa pambano ambalo lilikuwa zaidi, lilikuwa kati ya bondia wa Tanzania Selemani Kidunda champion na champion kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Tshimanga Katompa. Bana, pambano hilo lilitoka matokeo yake kama ilivyokuwa ni draw. Lakini kutokana na pambano lenyewe lilivyotokea draw iliyosababishwa na faulo iliyotokana na bondia wa Kongo kumchezea faulo bondia wa Tanzania Selemani Kidunda na kushindwa kuendelea na pambano hilo, ndio likatokea matokeo yakawa ni suluhu bila kupatikana bingwa katika wote wawili. Lakini kulikuwa hali kadhalika kulikuwa na pambano lingine la utangulizi ambalo lilifanyika siku hiyo. Mojawapo ya pambano hilo ambalo lilivuta hisia kubwa na kali za mashabiki wa mchezo wa ngumi ilikuwa linahusiana na bondia wetu hapa Tanzania ambaye anaitwa Ismail Garitano. Ismail Garitano ni bondia ambaye anachipukia zaidi, lakini anakuja kwa kasi. Kasi yake kusema kweli ni kubwa na ya spidi. Hii kasi inatokana na yeye kucheza ngumi nzuri. Umeona, kucheza ngumi nzuri zenye mvuto mzuri kwa mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi. Bondia huyu ni Ismail Garitano ambaye alicheza na bondia anaitwa Dennis Mwale kutoka kule Malawi, ambaye lakini ni bondia ambaye alishawahi kuja hapa kabla ya kucheza na, yani ni mara yake ya pili kuja hapa Tanzania, kwa sababu mara ya kwanza alikuja hapa akacheza na bondia mwingine wa hapa Tanzania anaitwa Ibrahim Class. Safari hii Dennis Mwale ambaye alikuja hapa akacheza na bondia Ismail Garitano. Pambano hili kusema kweli ilikuwa zuri, kali na lenye mvuto. Hebu tuangalie maandalizi ya dakika chache. Dennis Mwale alipokuwa akijiandaa kabla ya kupanda ulingoni kucheza na Ismail Garitano. Umeona, mwangalia maandalizi yake hapo kwanza, akijiandaa vizuri kabisa, akipiga shadow tayari kabisa kwa ajili ya kucheza pambano na Ismail Garitano. Halikadhalika turudi tena kwa bondia wetu Ismail Garitano. Hebu tuangalie maandalizi yake machache kabla hajapanda ulingoni kucheza na bondia huyu wa Malawi ambaye ni bondia mzuri sana na mwenye historia nzuri sana. Hebu cheki pale kama unavyoona maandalizi ya Ismail Garitano iko fresh kabisa. Akiandaliwa na walimu wake wazuri kabisa wa viwango vya juu kabisa kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, kwa sababu yeye mwenyewe huyu Ismail Garitano mwenyewe mjeshi vile vile, unaona ni mwajiriwa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, yani kazi. Baada ya hapo tuangalie pambano jinsi lilivyochezwa, namna Ismail Garitano alivyotawala pambano mwanzo mpaka mwisho, na hatimaye alifanikiwa kuibuka mshindi wa hilo pambano kwa kushinda pambano hilo. Alishinda kwa pointi nyingi sana za majaji wote watatu na akafanikiwa kupata ubingwa wa PST, kwa sababu pambano hili lilikuwa ni pambano la ubingwa, akafanikiwa kupata ubingwa wa PST. Na Ismail Garitano sasa hivi ni bingwa, ni bondia mzuri, lakini vile vile ni champion kwa sababu ameshafika hadhi ya kuitwa champion. Ebane, kazi zilikuwa nzuri sana kama hivyo. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, nilikuwa nikipenda kuonyesha matukio yaliyotokea siku hiyo ili nawe uweze kupata burudani ambao hukuyaona, ukufanikiwa kuyaangalia, ili nawe uweze kuona na kuelewa kinachoendelea katika harakati za mchezo wa ngumi za kulipwa. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.